Naam, sodakta mpenzi mtazamaji, kwa sasa tutakuwa tunazungumza lugha ya kibiashara kwa sababu tuko katika kipindi cha Kapu la Uchumi, kipindi ambacho kinajadili masuala tofauti tofauti yanayofungamana na uwekezaji na ni vipi ambavyo vijana wanaweza kujiwezesha tunapozungumzia swala zima la ajira. Mbali na kuajiriwa, vipi wanaweza kujiajiri? Katika mkao huu niko naye kiongozi ambaye ni tajika zaidi tunapozungumzia masuala ya biashara na masuala ya uongozi. Kwa hiyo karibu sana ndani ya Talanta Mwanza Media, kiongozi, na tuweze kuzidi kusemezana kuhusu masuala tofauti tofauti.
Asante sana.
Pengine nikupatie fursa, lakini kabla nikupatie fursa ya kuweza kumsalimia mtazamaji, tueleze hali ipoje, mazingira yapoje tunapozungumzia sauti ya kibiashara nchini Kenya pia ipoje?
Tuseme hatuwezi kusema iko namna gani, lakini iko hapo hapo tu.
Naam. Aha.
Haijapanda na haijashuka sana, hatuwezi hatuoni wastani hapo kama katikati.
Naam. Iko wastani pale katikati. Okay, sawa sawa. Kwa faida ya mtazamaji, ningependa uanze kujitambulisha majina yako tafadhali.
Mimi kwa majina naitwa Senator William Ndeti.
Naam.
Mimi ni mkaaji wa Kwale, natoka Mkongani, kijiji kinaitwa Mbegani, hapo ndio nyumbani.
Aha. Naam. Naam.
Mimi ni Mkwale.
Mbali sana tushakuja Mbegani.
Ni muda kidogo kidogo barabara pale forest inatengenezwa.
Okay.
Hata nilikuwa nimekoa pale nikitoka nyumbani, kule mbele ndio kuna rafu kidogo, kwa hivyo at least sasa unachukua muda kidogo.
Okay. Naam. Okay. Kuko salama?
Kwa salama.
Wananchi wanasemaje?
Kuko salama kule.
Vijana wanasemaje?
Vijana wa kule wametulia.
Aha.
Ile njaa tu ya chakula, unajua vijana wana kazi.
Na.
Ya, lakini mvua tashukuru Mwenyezi Mungu imenyesha.
Aha.
Hii sikukuu Mungu ameweza kutubariki na mvua.
Na ndio maana tuko hapa kuzungumzia vijana ambao hawana kazi na ni vipi wanaweza kujiajiri. Kiongozi, tunataka kuzungumzia swala zima la mambo na uchumi. Tunataka kuzungumzia swala zima la mambo na uwekezaji. Tunapozungumzia swala zima la uchumi, unaiona Kenya iko wapi?
Unajua kuna kitu moja nikirudi hapo nyuma ni kwamba
Naam.
ukiangalia nchi zingine ambazo tulikuwa na miaka kama 50 iliyopita, nchi kama Malaysia, Singapore, hizo nchi zote sisi tulikuwa mbele yake.
Naam. Aha. Naam. Aha.
Unajua kuna kitu moja mzee wetu mmoja rais wa zamani Moi alikuwa akisema, sisemi kwa hiyo, lakini alikuwa akisema maisha baya, siasa baya, maisha baya. Sema ni kisiasa ama ni viongozi, lakini tunataka tuangalie tumekosea wapi. Hiyo ndio kitu tunataka tuangalie sote bila kulaumu mtu.
Yes.
Maana ni sote, ni majukumu ni yetu sote viongozi. Sote. Usisahau hata maana kila kiongozi kwa mamlaka na amewekwa na wananchi.
Kweli.
Kwa hivyo hizo nchi zimetupita kwa nini? Tuliweza hata Korea ilikuwa chini kwa nyuma yetu. Kabisa tuko nyuma sana tena hapo mbali sana.
Kweli.
Kwa hivyo ningependa viongozi wetu tujiulize tumekosea wapi.
Kweli.
Hiyo ndio kitu, ndio swali langu. Tumekosea wapi na tutafanya nini ili tuweze kukacha?
Naam.
We need to catch up.
Okay.
Yeah.
Asante sana Bwana William Ndeti. Mpenzi mtazamaji, basi huyu ni William Ndeti na ameuliza swali nyeti sana na swali tendeti kwamba tulikosea wapi? Kwa sababu miaka ya nyuma kuna mataifa ambayo tulikuwa sako kwa bako nayo na mengine tulikuwa tumeweza kuyazidi tunapozungumzia taifa la Kenya kwa ulinganisho na mataifa kama Singapore. Singapore imekuwa ikitajwa zaidi na tumeona Rais Ruto pia akizungumzia sana Singapore na akasema tuko katika safari ya Singapore. Lakini tuyaache haya, tuzungumzie hili ambalo tuko nalo. Je, sisi kama wananchi, wale vijana ambao wako pale nje, kina mama ambao wako pale nje, tunapozungumzia swala zima la ajira, tunapozungumzia swala zima la kuwa kwa uchumi, hatuwezi kukosa kutaja viwanda. Kaunti ya Kwale hakuna kiwanda ambacho tunaweza sema hiki ndicho kiwanda kikubwa kilichoajiri watu wengi. Ilikuwepo wachimba madini Best Titanium wameenda. Tunapozungumzia masuala ya viwanda, je, ni kipi ambacho kinafaa kifanywe na wawekezaji? Kipi ambacho kinafaa kifanywe na uongozi tunapozungumzia serikali?
Unajua tukitaja madini ni ya muda.
Naam.
It's not a permanent solution. Ngoja niseme namna hiyo, sio?
Yes.
Tunataka tuangalie viwanda, hata kama tutaweka hizi zile zinaitwa light manufacturing.
Aha.
Siku hizi unaweza kuona hata wheelbarrow inatolewa China ambao wataweza tengeza hapa.
Ni kweli? Aha.
Ni uongozi, nataka tuangalie namna gani tunaweza kufundisha vijana, hata kama tutatuma vijana wetu waende wajifundishe mahali na tuwapatie, tuwawezeshe tengeneza hata baisikeli, pikipiki, wheelbarrow, vitu ile vyote tunaimport kule. Hiyo ndio kazi itakuwa mtaani huko.
Ni kweli?
Itakuwa mtaani. Maana itakuwa kila katoni kama Kombani, Ukunda, kenda hata Kwale, hata huko chini huko kwetu Mkongani, tauni vijana wanatoa kidogo watengeneza hata wheelbarrow.
Naam.
Na zinakuwa exported katika nchi jirani. Kwa hiyo kuna njia nyingi sana. Na hatuhitaji pesa mingi kwa mambo kama hayo. Ni mpango tu. Hatuhitaji pesa mingi na rejea namna hiyo.
Aha.
Zile pesa zinaharibika ni nyingi sana.
Kupitia kwa TVET tunaweza kutrain vijana. Hizi TVET tunaweza kutrain vijana. Tuangalie kitu fulani kama tunaanza hiki. Na kwa pesa kidogo zile ambazo zinatumika, zile pesa ambazo sio pesa za kutafuta za kwenda kukopa. Na kwa njia hiyo vijana wataanza kuwa na nafasi za kazi kule mashambani. Na kwa kuwa na kazi kule mashambani, vijana wataweza, hata ukoro utapungua, kila kitu kitapungua. Maana watakuwa na kazi. Hiyo ndio njia, ni vitu hizi viongozi tuangalie namna gani tutatumia ile pesa kidogo ambayo tuko nao. Sio tukisema tutatafuta kitu ya kutafuta uipati, tutafuta ile kile ambacho tuko nacho.
Naam. Kuna umezungumzia swala zima la viwanda na ukataja eneo la Shimbas. Nakumbuka nilikuwa katika expo moja na Waziri Mutua alikuwa mzungumzaji mkuu, alikuwa akizungumza pale. Akaweza kusema kuwa kaunti ya Kwale imejizatiti kuweza kutengeneza kiwanda cha matunda eneo la Shimbas ambacho kipo ambao katika mchakato wa kuweza kumaliziwa. Pengine unahisi tunafaa njia sahihi ni ku-identify kwanza ni nini rasilimali gani ambazo tuko nazo, ile raw materials ambazo tuko nazo ili iweze kutosheleza kiwanda hiki. Matunda ni moja. Pengine tunapokuja katika blue economy, ni kipi ambacho kinafaa kifanywe tukisema tunatengeneza kiwanda pengine ambacho kimelenga masuala ya blue economy, ni nini kinaweza kuwa manufactured kutoka sehemu hiyo?
Unajua tukienda blue economy sasa tunaenda pande ya majini pande ile. Kwa uvuvi tuna utajiri mwingi sana. Kitu makosa tunafanya ni kwamba tukivua samaki zetu tunapeleka hizi. Tunataka tufanye ile value addition hapa kwetu. Tuweke kwa mikebe, tuweke kila tuki export zile ziko pale. Tayari tutakuwa tume create employment. Lakini upande mwingine wa economy tuangalie namna gani tutafanya. Ndio sababu narejea kusema za light manufacturing. Tuseme viwanda vikubwa. Vikubwa itachukua muda. Vikubwa inahitaji pesa mingi. Light manufacturing inaweza kufanywa hata kupitia katika account level, kwa CDF level. Na nje yetu tunaweza kuinua uchumi wa vijana. Tukifanya hii ndogo, ile wale wakubwa watakuja wenyewe. Wale wakubwa watakuja wenyewe. Angalia mfano nchi kama Malaysia, niliweza kukaa na think tanks wa Malaysia, the team which walileta uchumi wa kule. Waliweza kuja na upande wa agriculture peke yake. Wakaangalia, unajua kama weather yetu ya pwani, pwani kwa jumla, mnazi unakuwa mzuri sana.
Ni kweli.
Palm trees inatoka mafuta kule, maana yake mafuta yote tunatumia hapa. Ile raw material kutoka wapi? Kuala Lumpur, Malaysia, si ndio?
Naam.
Tuna katika mashamba yetu tunaweza kufanya tukaanza kufanya value addition hapa hapa, si ndio? Tukainua wale wakulima kutoka kule shambani. Unajua tukiwa na ile mnazi tuko nao tukiongezea tayari tutaanza kutengeneza pesa hapa kwetu wenyewe. Kuliko siku hizi navuka hata Tanzania, si ndio? Navuka kila mahali. Kila kitu tuko nacho tunaweza kuhifadhi hapa hapa. Kwa hivyo ningependa kusema kwa ufupi ni kwamba uchumi wetu tuweza kuwezesha sisi wenyewe. Nataka tukua na mpango kupitia kwa uongozi wetu, nataka tukua na wale team ambao wataweza kuwa na mafikiri ama think tanks wa county. Ili wakaweza kuja waweze kuleta mawazo pamoja, wapeleke kwa assembly kwa approval, ili tuweze kuanza kimoja baada ya kingine.
Ni kweli?
Yes. Na kwa muda mfupi hii kaunti itakuwa mbali sana.
Kiongozi, umezungumzia swala zima la uwekezaji. Kuna document fulani nilikuwa naiangalia hapa ili tuweze kuifanyia reference. Ni kwamba leo ni siku ya kuadhimisha, leo ni siku ya misitu. Leo ni siku ya misitu, marking International Day of Forest. Tunapozungumzia swala hilo. Ni siku ambayo kuna mashirika tofauti tofauti. Nataka nimeleta hiyo hoja kwa sababu nataka kuzungumzia pia bahari jinsi ilivyo. Mbali na samaki tuko na mmea unamea kule unaitwa seaweed ama mwani. Unaweza pia kumsaidia kijana. Lakini sasa vijana wengi hawajawezeshwa. Kuna kitu ambacho mimi napenda kukizungumzia. Leo tukimzungumzia kijana anafaa kuwekeza, tukimzungumzia kijana anafaa kuwezeshwa. Umezungumzia TVET, anafaa patiwe ujuzi, na tumeona pia mpango wa Nyota umeleta swala zima la kupatia vijana ujuzi huu. Lakini je, unahisi hii imetosha kweli kwa kijana ambaye tuko naye, ama kuna kipi zaidi ambacho anafaa afanyiwe kule mashinani? Kwa sababu ule muda wa kusema kuwa vijana waajiriwe umepita, utakubaliana na mimi. Sasa hivi ni kusema tuwawezeshe vijana waweze kujiajiri.
Wajua Nyota imeleta pesa.
Naam.
Na kusema kweli hiyo pesa kijana atakula, atauza kidogo, hiyo pesa itaisha. Hiyo ni ukweli. Hata tusiposema ni ukweli.
Naam.
Lakini hiyo pesa iko kwa pamoja kwa kikundi cha vijana.
Naam.
Na kupitia TVET wao wametrainiwa kutengeza aina fulani. Nimesema hata wheelbarrow.
Naam.
Hata tairi ya wheelbarrow. Hiyo pesa iko kwa vijana kadhaa, kikundi kadhaa, na vijana wakuwa wako trained na wapatie machines.
Naam.
Maana ukiangalia serikali na mashine nyingi sana hata kupitia hata kwa university tunaweza kupata ujuzi, sio?
Naam.
Wakatrainiwa kufanya kitu fulani.
Ama kwa manufaa kitu fulani. Hiyo pesa kwa moja kwa vikundi au vijana wanaweza kuinuka, lakini hii ya kupatiwa kila mtu yake, wewe washakula sasa hivi. Hata tusipoongea washakula. Mimi ninge suggest hiyo pesa kwa vikundi, hiyo ni mpango mzuri sana, lakini wakuja kwa vijana wafanye kwa vikundi, na wao wametrainiwa, sio kuja vikundi tu. Kama niko mnaambia mwende kwa train fundisho kutengeza hiki, ndio pesa kwa list. Alafu watoto mwapa mashini which are not expensive. Kwani wewe ni mashini, vitu vya kukunja ni mashini very cheap, na ili waweze kuwezeshwa kuanza kitu ambacho kitawapa pesa kesho kesho na kesho na kesho. Hiyo kwa njia hiyo tutaanza kuondoa ukosefu wa kazi wa vijana. Hata dada zetu pia tuwafundisha hata kama na kushona, hata tunaweza kuwa tunashona hata ma uniform, hata reflectors ambao zinauzwa kila mahali, kila site. Tuna affordable house, kila mtu lazima kuwa na reflector, hata yako na reflector. Tufundishe hata wadada zetu hapo kushona hizo zina export, itakuwa hapa kuna kazi. Na sasa hii tuna export, tunazi import kutoka China. Vile tuna kila container inakuja kila siku namna hii. Sasa kuzitengeza hapa hapa. Tena kwa njia rahisi. Si kutumia pesa nyingi, hatuhitaji mfadhili. Sisi wenyewe ile pesa tukao inatosha.
Okay. Umezungumzia katika kila hoja ulikuwa unaizungumzia, umezungumzia export, export, export na pia ukamake a lot of reference unapozungumzia taifa la Uchina. Tunatambua wewe Bwana Ndeti ni mwanadiplomasia pia na umesafiri katika taifa la Uchina sana. Ina maana usuhuba wako ama urafiki mkubwa na asasi tofauti za taifa la Uchina ni mkubwa, yani kwa ufupi. Pengine unahisi ni aina gani ushaitia juhudi zozote kuhakikisha kuwa aidha pengine wawekezaji wa Kichina wanakuja maeneo haya, ushaijaribu ushirikiano wako na pengine asasi za kiserikali kuhakikisha kuwa watu wananufaika na ujuzi, ili vile vitu vinavyotengenezwa China tunakuwa na zile exchange programs, ili hapa Kenya pia ziwe zinaweza kufanyika?
Nimejaribu na naendelea kujaribu kupitia kwa uongozi.
Naam.
Maanake kuna uongozi wa kaunti, kuna uongozi wa serikali kuu.
Naam.
Na Wachina wengi nimeweza kuwaleta pia.
Naam.
Wengine wanataka kuwekeza. Lakini kitu ningependa kusema ni kwamba Uchina, maanake mimi ni consultant wa kampuni nyingi za Uchina.
Naam.
Ambazo zinafanya biashara sio Afrika peke yake, sio Kenya peke yake, katika Afrika nzima.
Naam.
Uchina wale zile kampuni ndogo ndio na watu hizi kubwa zinakuja kutafuta biashara ambayo nazileta kwa wakubwa, sio ile kampuni ndogo ndio tukashikana nazo. Nilikuwa suggestion yangu ndio hiyo.
Naam.
Hizo kubwa zinachukua muda, ma license, mambo mengi. Pia nao wajua wanaomba pesa nje kwa benki zao.
Naam.
Na hata kule kwao ni tofauti.
Naam.
Nchi yao mtu akipata certificate ya kwenda abroad, kuna pesa wanapatiwa kama loan ambayo interest free. Mpaka apate hiyo, akuja apate matekezo yake aende aka apply. Lakini zile ndogo hazihitaji process ndefu. Hizo ndio ningetaka kupitia kwa uongozi wetu waweze kufuatilia hizo ili tukaweze kufunza vijana wetu. Na sio China peke yake, mimi niko na Mungu amenibariki kunipa nafasi ya kuona nchi nyingi. Malaysia nimehusika kwa vitu vingi sana kufanya.
Naam.
Turkey kwanza ushonaji ni mzuri sana. Hata juzi nimetoka Marekani, nimeenda city tatu, Los Angeles, Las Vegas, nikaenda Seattle kule kuna Wakenya wengi. Kwa hivyo sehemu nyingi nimeweza kuona watu unaweza kuinua watu wao kwa njia ambayo ni cheap. Because njia yangu ni kuangalia, tukisema tuna invest pesa inachukua muda kutafuta pesa. Process ni ndefu. Njia yangu kuangalia namna gani tunaweza kuinua ama vijana wetu kwa njia ya chini na wakaweza kuinuka. Njia ile tulikuwa tunatafuta, lakini tufanye ya chini kwanza ili tukaweza ku create employment kwa muda mfupi. Kwa muda mfupi tunaweza kuwa tumebadilisha mzima. Yeah.
Okay. Asante sana Bwana Ndeti. Mpenzi mtazamaji, basi huyu ni Bwana Ndeti ambaye tunazidi kusemezana naye kuhusu masuala ya biashara, na ameweza kuzungumza jinsi ambavyo vijana wanaweza kufunzwa katika kuwekeza na ni vipi ambavyo tunaweza kuimarisha swala zima la kuiondoa ile kauli ya vijana waajiriwe na badala yake vijana waweze kujiajiri. Ndiposa tuko hapa ili tuweze kusemezana. Mtazamaji, unaruhusiwa kuweza kutudondoshea comments zako, maoni yako, utueleze ni kipi ambacho unahisi kinafaa kifanywe ili kumwezesha yule kijana kujiajiri na kuondoa ile dhana ya kuwa kila siku vijana wanapaswa kuajiriwa. Bwana Ndeti, tunatambua wewe pia ni mmoja kati ya wale wa madirector, wakurugenzi pale katika ile tume ile KNCCI.
Yeah, Kenya National Chamber of Commerce and Industry, yes.
Na tunapozungumzia biashara bila kuitaja Kenya National Chamber of Commerce and Industries tunakosea pakubwa. Je, katika nafasi ambayo uko nayo, natambua kuwa wewe ni international, wewe una link pengine ile chambers na pengine asasi tofauti za kibiashara katika mataifa ya nje. Ni opportunities gani ambazo pengine ziko pale na zinaweza kumnufaisha kijana?
Nimejaribu, unajua mimi ni director.
Naam.
Nimejaribu kuongozi kupitia kwa chairman kulink na kwenda pamoja komiti kampuni nyingi ambazo chairman anashughulika kwa maana ikifika pale paka a link na county government.
Naam. Naam.
Wengine hata tumeanza kuleta sample pikipiki, hata ziko hapa kwa yard na magari ili tuangalie namna tunaweza kuanza kwa assemble pikipiki.
Naam. Aha.
Lakini hiyo ni kitu inaanza na hiyo ni uwekezaji wakubwa.
Okay. Umejibu swali zuri kwa sababu watu wakipita katika ofisi ile ya watu wakipita, kuna makao fulani, watu wakipita wanaona zile pikipiki aina tuktuku ziko pale, watu wanajiuliza kwanza zile zinauzwa ama zinafanywa nini hasa? Ule mradi umelenga nini hasa?
Unalenga tufanye assembly.
Okay.
Wao lakini wanataka kuleta ikiwa zile CKD ilikuja parts.
Naam.
Kama ni kila part labda inakuwa inafungwa hapa.
Okay.
Na wanataka zile CKD.
Okay.
Kuna magari pia mengine yako kwa hapo na wanataka pia sample yale ya hivi hizi ya magari ya moto.
Naam.
Imekuwa pia inakuja pia kwa ile tu tuna, lakini za kwanza zitakuja CKD, hiyo zinaassembliwa hapa.
Okay.
Hiyo ni mradi ambao umeanza. Hiyo wale wawekezaji wako tayari. Ni mpango wa kuja, alafu ndio waje wa launch, waite serikali, alafu ndio waweze kuanza. Waleta tu, lazima tukue na component hapa kabla hujaanza.
Naam.
Hiyo namna hii. Kwa hivyo hiyo zililetwa sample, magari yako port, na ngoja kwa kuja ndio warudi ndio tufanye leo. Hata juzi walikuwa huko, tulikuwa tuliona wamepigwa picha nao. Kwa hiyo ni mradi tumeanza katika part ya automobile. Unajua ni banda magari, sio?
Okay.
Automobile hiyo ni part moja. Wale zile zingine tunaongea vitu. Kuna section nyingine ambayo tunaweza kufanya saa hii kupitia Mchina.
Naam.
Nitasema kitu kimoja.
Yes.
Kitambo kidogo 15 years ago nilipoenda nilikuwa nimepata, mimi ndio nifanya biashara. Kwa nimepata order ya viti nyingi sana ya mahoteli. Na nikaenda Uchina kutafuta. Mahali nilipelekwa nunua China ni mtu anakagoda ni kadogo sana anafanya wedding.
Naam.
Atunua hapo. Hapo nilifikiria kumbe unaweza kuanza kitu kwa viti, hizo chairs ambazo tuna import kila siku.
Naam.
Wakati ule nilianza kufikiria kwamba mtoto kijana mdogo anaweza kuanza hata kufanya ku export hata yeye.
Naam.
Maana kuna workshop kidogo mahali nilienda kuona. What is kampuni kubwa? Ndio sababu narejea kusema kwamba tunataka tuanze na ile kiwango ya chini.
Naam.
Ndio sababu narejea hapo namna hiyo.
Okay.
Yeah.
Na mpenzi mtazamaji, basi huyo ni Bwana William Ndeti ambaye ni mwanadiplomasia pia na mfanyi biashara, na pia atakuwa anatuelezea azma ya kisiasa pia tukirudi katika awamu ya pili. Lakini Bwana Ndeti, niruhusu tuweze kuzama alafu tuweze kurejea. Nipatie fursa hii mpenzi mtazamaji tuweze kupata tama la maji, lakini kikubwa zaidi salia kuwa mtazamaji wa Talanta Mwanza Media. Tunazama kisha tunarejea.
Talanta Mwanza Media, news that matters, fun that entertains. Our audience is our priority. We prepare everything with legitimacy. We make you feel part of us. We bring to you political shows, sports updates, and business news. Stay tuned for trusted updates.
Beyond the noise, echoes of us. Welcome, where echoes are turned into voices. The real talk, the real issues, and the real commitments are made.
Talanta Mwanza Media, news that matters, fun that entertains. Our audience is our priority. We prepare everything with legitimacy. We make you feel part of us. We bring to you political shows, sports updates, and business news. Stay tuned for trusted updates.
Naam, sadakta mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha Kapu la Uchumi awamu ya pili. Tuko naye Bana William Ndeti ambaye tunazidi kusemezana naye, mfanyi biashara maarufu zaidi na mwanadiplomasia pia, lakini ameweza kutueleza mambo mengi zaidi katika awamu ya kwanza tuweze kujua kiongozi, tunapozungumzia hayo maono yote ulioweza kuyazungumzia, pengine tunaweza kuya achieve vipi ama tunaweza kuyafikia vipi ili tuweze kuona yametekelezwa, kwa sababu umeweza kuzungumzia masuala haya yote na ukaweza kuyajadili kwa marefu na mapana, na tunatambua kuwa mwaka 2022 uliweza kuwania kiti cha useneta. Pengine maono hayo ndio chanzo cha wewe kuamua sasa hivi wacha niweze kuwania kiti hiki, nikikipata niweze kutekeleza haya ninayofikiria.
Ndio mimi kuingia kwa siasa niweze kuona vile naweza kusaidia kutekeleza hayo nikiwa ndani.
Naam. Hiyo ndoto bado ipo?
Hiyo ndoto bado iko, bado iko, bado iko.
Haya.
Nikiwa ndani itakuwa. Maana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Okay. Okay.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, basi William Ndeti tuko naye katika Kapu la Uchumi na anaeleza kuwa maono hayo anaweza kuyafikia akiwa katika nafasi ile. Kwa nini usiweze kushika mtu mkono, mwambie wewe ingia katika nafasi hii na hizi sera ndizo nazo zitekeleze? Mbona usifanye mwenyewe?
Unajua kuna vitu vingine unataka ufanye personal. Kuna mtu anaweza kuwa unamwona ana maono tofauti.
Okay.
Anaona ni ngumu.
Okay.
Anaona ni ngumu kwake, na vitu vingine umeona kifanyika kama unajua inawezekana.
Naam.
Lakini mtu mwingine kumueleza anaona kama historia mzee ajua anaongea nini.
Okay.
Wewe ajua anaongea nini.
Naam.
Wewe ushaona kifanyika, unajua inawezekana. Kwa sababu nataka uko ndani na uhakikishe unasukuma kwa ofisi ya gavana, ofisi ya rais, kila kitu kinafanyika. Kama manifesto wakubwa wataka usukume kila ofisi. Na kama wewe una huko kwa serikali ni ngumu. Hata unaweza book appointment hata miezi 3 bila kupata hata kuona hata gavana ama kuona hata rais, sio?
Naam.
Ama hata usimuone. Lakini kwa ndani utakuwa utakaa na huko ueleza ndio aelewe. Hata kama anakataa ile ulikosa tu kumfikia. Umeelewa namna hii? Kwa hivyo kwa uongozi pale unaweza kutekeleza kushirikiana na kiongozi atakuwa wananchi wamemchagua kwa ofisi ya gavana, ofisi ya rais.
Naam. Naam.
Yeah, na mawaziri ambao watakuwa hapo. Na watakuwa wewe pia uko ndani.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu tuko katika mkao wa kibiashara, itakuwa muhimu zaidi tuweze kuangalia masoko ambayo tuko nayo katika kaunti ya Kwale. Tuko na soko pale Mvindeni ambalo hewala linafanya vizuri. Tuko na soko katika, tunapozungumzia eneo la Kombani pale, na hili soko la Kombani bila kuwa nafiki ni kwamba limejengwa na halifanyi kazi. Tuko katika sehemu ya Ibiza pale ambayo imelazimishwa sana watu wasifanye biashara pale, wakumbatie soko la Mvindeni, lakini bado biashara zinafanywa nyingi. Na tunapozungumza kuna kikao cha wafanyabiashara wa Ukunda kimeweza kupangwa, watu wanalalamikia swala zima la kodi kupandishwa zaidi. Pengine unahisi kuwa tunapopiga darubini miaka 2 iliyopita ama miaka 3 iliyopita, 4, 5 iliyopita, je, kuna mabadiliko yoyote ya kukua tunapozungumzia kukua kibiashara ama tunazidi kurudi nyuma?
Kwanza nitapenda kumpa hongera gavana kwa kuweka hizo kuwezesha tukawapata hizo soko.
Naam. Aha.
Manake mara nyingi tumezoea coast karibu kupani yote mboga zikitoka huko juu inaenda Kongowea, kodi inaingia Mombasa, alafu kuja kodi huko.
Aha. Naam. Naam.
Hiyo ni hongera nampa, manake nafikiri barabara kiisha sasa pita hapa direct bila kupita.
Aha.
Kwa hiyo ni kitu mzuri.
Naam.
Kitu ningependa kuuliza ni kwamba tujaribu ili tuweze kila maanake tuna mahoteli hapa. Tujaribu supply zote za mahoteli yetu au kwa hizi masoko ili tukaweze kuinua. Maanake nafikiri bado mahoteli mengine yanachukua Kongowea mpaka leo. Mpaka leo. Ndio unaona mambo yameanza kwenda chini.
Naam.
I think almost 60 to 70% wanachukua Kongowea mpaka sasa hivi.
Naam.
Mombasa. Unaona gari, tuna gari zinavuka hapa. Jaribu vile tutaweza kuonekana tuongee na watu wetu ili mboga ziweze kutoka wapi kwa hizi soko zetu. Maana mahoteli tuna mengi hapa.
Naam.
Na watu wote wanakula. Tunakula. Kwa hivyo tujaribu hizi soko zetu ziinuke, na kwa njia hiyo tutaona mabadiliko.
Naam.
Hata kama tutafanya mkutano na wale stakeholders wale, tuhakikishe tumeinua huko.
Naam.
Yeah.
Mr. Ndeti, so lazima ni kwamba tunapozungumzia tu yale masoko kuweza kukumbatia swala zima la kuchukua mboga zao ama kupata bidhaa katika lile soko, itakuwa bora tuweze kuanza kwa wale wanao supply lile soko badala ya kwa sababu kuna bidhaa zinaletwa pale zinatoka Tanzania, kuna bidhaa zinatoka pale zinatoka katika upcountry, zinatoka Kongowea, bado zinakuja katika lile soko. Kwa nini serikali ya kaunti kupitia wizara pengine ya kilimo, mazingira, wasiweze kumwezesha mkulima wa kawaida ili aweze kuwa mmoja kati ya watu ambao pia yeye ana supply pale sokoni?
Nafikiri vile nimesema kwanza,
Naam.
kwa maoni yangu barabara inaweza kupita Samburu ikaja kuja kwa soko hapa, soko yetu moja kwa moja.
Naam. Naam.
Pia ningependekeza kupitia kwa serikali yetu maanake iko devolved kwa agriculture, tuangalie namna tutainua wakulima ili waweze kupanda mboga za vitu vingine wanaweza kupanda hapa, mboga zote, tomato mtu anaweza kupanda hapa.
Naam. Naam.
Nafikiri kila mtu anajua kwamba Kwale ina hatuhitaji hata mbolea.
Naam.
Kule mpaka wenzetu kule wanatuletea mboga wanahitaji mbolea. Sisi hatuhitaji mbolea, mashamba yetu mengi mengi hatuhitaji mbolea.
Naam.
Mungu ametubariki na rutuba nzuri sana hapa.
Naam.
Kwa hivyo ningependa kuhimiza Wizara ya Kilimo iweze kujaribu ile itainua wakulima, wapatie zile seedling ambazo zinafanana na mchanga na yeye tunajua kuangalia namna sio, ili mboga zile ziweze kutoka hapa hapa.
Aha.
Alafu wale watu zile zinatoka mbali pia nazo tuongea na wale zingine zinakuja direct huko kwetu. Hiyo ndio njia ili tuweze kuinua soko zetu.
Naam.
Bila kufanya hivyo hizo soko watu watakuwa bado wanatoa mboga wapi? Kongowea. Unajua wale pia kwa biashara bado pia wanapigana kule zikuje kule. Kuna wale maajenti wakubwa wanaelekeza zile kanda kama leo zinatoka up country. Wanazielekeza mpaka waongee nao pia.
Naam.
Ni vile system ile inafanya utalii kutafuta kuna hivi vitu. Ili tutakao zinakuja direct hapo.
Naam.
Na kwa njia hiyo tuhakikisha kwamba hizi soko zetu zinaanza kuinuka. Itakuwa kama lori imemimina mboga hapa Kombani. Na bei yake iko nzuri. Kuna mtu ana Kongowea kweli, lakini kama bado iko juu maana yake imepita kule, watu wataenda kule.
Okay.
Yeah.
Kuna matumaini kibiashara tunapozungumzia kaunti ya Kwale siku zijazo?
Matumaini iko.
Naam.
Matumaini iko. Iko. Iko, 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 iko.
Okay.
Nafikiri ndio kitu bado tunaongea na serikali yetu. Unajua kuna serikali unajua, sio? Tunajaribu kuongea serikali yetu. Nafikiri viongozi wetu pia wanasikia hata tunapoongea, ili tuweze kuangalia namna gani tutaweza kuinua hizi masoko zifanye ziwe zina faida, sio zilijengwa bure.
Naam.
Na najua inawezekana, maanake kazi kubwa aliyofanya kwa hizo soko. Ila mingine rahisi. Ila mingine rahisi.
Ni kweli.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na mpenzi mtazamaji, basi ni William Ndeti huyu anazungumza kuwa yapo matumaini makubwa tunapozungumzia biashara na ukuaji wa uchumi wa kaunti ya Kwale, hasa tunapozungumzia mkulima. Sijui maoni yako ni yapi? Longa nasi, zungumza nasi kupitia comment section, tueleze kuwa je, unahisi kuwa yapo matumaini tunapomzungumzia mkulima wa kaunti ya Kwale, ukuaji wa swala zima la uchumi wa Kwale. Mwisho kabisa tunapomaliza, kiongozi, ningependa uweze kutueleza, je, ungependa kumshauri nini kijana? Ungependa kumshauri nini mama? Ungependa kumshauri nini mzee ambaye ako pale nje na hana ajira, pengine anasubiri kuajiriwa?
Kitu ningependa kupendekeza ama kushauri ni kwamba nakumbuka zama zile kidogo ilikuwa tukianza kitu mzao mmoja kama tomato.
Naam.
Tomato ilikuwa tuna hapa, kuna watu wenzetu wa Tharaka kutoka walikuwa wanapanda nyingi sana. Ilikuwa hata tomato tunachukua hapa Kombani na kila mahali.
Naam. Aha.
Kwa hivyo ni njia moja ambayo tunaweza kutumia tukaweza kupanda wale. Unajua kuna mambo ya kujiinua mwenyewe, kujipande, kujifanyia mwenyewe, sio?
Naam.
Kwenda kwa vijana hata kina mama. Alafu na sisi tutaangalia viongozi namna tutaweza kufanya, maana tomato zikiwa nyingi tutaweza kuanza kuweka tomato paste kwa mikebe. Kaanza ku export.
Right.
Hiyo ndio employment tayari, sio? Kwa hiyo ni njia moja, mmea mmoja, wacha mimea ile mingine tunaweza kuanza kupanda.
Right.
Hata korosho tuko na nyingi. Korosho nilienda siku moja hapa Jordan, hapa Warabuni. Nakuta hata zina huko tunabeba tu, hatupaki, wanapaki nao wanawarejeshea. Hiyo ziko packet. Tunaweza kupaki hata sisi wenyewe.
Naam.
Kuna vitu tunaweza kufanya sisi wenyewe huko. Sisi wenyewe naweza kusema.
Ni kweli.
Kwa hivyo mzee anajua wazee na washauri, na vile ataenda kuongoza vijana kuangalia namna. Unajua wazee mara nyingi ni wale kuleta ushauri, sio? Kwa hiyo wazee kama unaonisikiza ni kwamba tuimize vijana wakina mama tuangalie, tutawasupport pia na sio?
Ni kweli. Naam. Naam.
Ili tuweze kuhakikisha tumetumia ile kitu Mungu ametupatia.
Naam.
Yeah.
Asante sana Bwana William Ndeti, na pengine tu nikwambie tu katika siku zijazo ama kipindi kijacho utaturuhusu tuweze kujiuliza swali sote wawili uweze kutupatia majibu. Kwa hiyo ukienda unaenda kutafuta majibu, utueleze kwa nini tuweze kuexport sukari, kuimport sukari ilhali tuko na kampuni kina Mumias Sugar. Tuangalie pengine shida iko wapi. Kuna Kiscol pale, tujue pengine shida iko wapi, doa liliingilia wapi. Kwa nini tuweze kuleta mahindi ilhali nchini Kenya bado tunaweza kulima mahindi? Kwa nini tuweze kuleta matunda ilhali nchini Kenya bado tunaweza kulima matunda? Tutakuwa tunaangalia why should we import goods ilhali product tofauti tofauti, ilhali sisi wenyewe hapa wa Kenya tuna mashamba, tuna uwezo, tunaweza kuzalisha vitu hivi. Kwa hiyo siku ya leo niruhusu tuweze kuzama, tukutane na watazamaji siku nyingine ambayo tutaweza kupata fursa.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuweza kuwa mtazamaji wetu, na katika kipindi hiki cha Kapu la Uchumi kila wiki tutakuwa naye William Ndeti ambaye tutakuwa tunajadili masuala tofauti tofauti yanayofungamana na uchumi wa kitaifa. Katika kipindi kijacho tutakuwa tunazungumzia masuala hayo tuliweza kuyajadili, tukiweza kuangalia je, kwa nini tunaweza kuimport ama kuleta vitu bidhaa tofauti tofauti kutoka mataifa nje ilhali sisi wenyewe hapa Kenya tunaweza kuzalisha. Pia tutakuwa tunaangalia ni nini ambacho kinachangia sisi kuleta bidhaa hizi. Je, hatuwezi kujitosheleza kama taifa? Hayo yote utayapata katika kipindi kijacho. Mimi nafahamika kama Andala Francis Dennis. Tukutane sana wakati mwingine ambapo Jalali atakapotuajalia. Asante kwa kila mmoja aliweza kufanikisha upeperushaji wa kipindi hiki, nikizungumzia Steven Chigamba pamoja na Kenyan Principal anayefahamika kama Hamza Adam. Nimekuwa wako Andala Francis Dennis na hii ni Talanta Mwanza Media.
Talanta Mwanza Media, news that matters, fun that entertains.
Our audience is our priority. We prepare everything with legitimacy. We make you feel part of us. We bring to you political shows, sports updates, and business news. Stay tuned for trusted updates.